Sasa ikiwa wiki moja location moja tutapoteza wazee watatu wanne kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja, kweli tutabaki na wazee?
Itaanza shamba kidogo, halafu wakikuona wewe kidogo utakuwa tight, watanyamaza, mwisho wake watakwambia wewe ni mchawi. Maanake uchawi hauna ushahidi. Ikiwa watayapeleka kwa shamba, watajua watashindwa. Lakini uchawi, so unabandikwa jina la uchawi tu.
Mimi siwezi kuroga mtoto wangu, nimzae alafu nimroge tena, siwezani.
Ni miaka sasa damu ya wazee ikizidi kuripotiwa kutiririka, nafsi zilizo hai zikilazimishwa kuenda ahera kwa kisingizio cha kuwa waasi kwenye jamii. Janga hili sasa limekuwa sikio la kufa lisilosikia dawa, kwani jamii inapotafuta suluhisho, hali hii huchimbuka tu baada ya muda mfupi, kama asemavyo Edward Kazungu, mzee wa kaya.
Tulianzisha huu msururu wa kutembea na mguu. Tulitembea na miguu kutoka hapa mpaka Kwale, kutoka Kwale mpaka Kilifi, Tana River, ili kuhubiri amani. Na wakati tulipoanza matembezi hayo, tuliona mauaji ya wazee iliteremka chini kidogo. Lakini kuanzia mwaka jana na mwaka huu, mwanzo mwanzo, mwisho wa mwaka jana na mwanzo mwanzo wa mwaka huu, hivi visa vimeanza kuongezeka, vinaongezeka maanake ikiwa wiki moja utakuta location moja ya Adu imepoteza wazee wawili watatu.
Uhasama na ugomvi dhidi ya wanajamii ndio huchochea moto huno unaozidi kuwachoma wazee wenye mvi kichwani. Ugomvi wa mali hasa mashamba ukitajwa kama chanzo kikuu cha ongezeko la makaburi ya wazee hawa.
Mtu amekosa kusoma vizuri, mtu amekosa elimu nzuri. Sasa anaona njia nzuri ni ile shamba ambayo mzazi wake aliizuia tangu akiwa ye mchanga akilelewa. Sasa amepanga kukata shamba auze ili ajipatie pesa kidogo, anunue generator wale walio kule mtoni, ama anunue bajaji na afanye starehe tu.
Vijana vijijini wakitajwa kama waanzilishi wa uhasama, wanawabatiza baba na babu zao kuwa wachawi kwa tamaa za urithi wa mali. Stan Kiraga, mwenyekiti mwanzilishi wa shirika la Malindi District Cultural Association linalopigania kutunza tamaduni za Kimijikenda, analita kuwa janga la kimataifa, janga ambalo anasema kwamba limekita mizizi ambayo imeshindwa kung'olewa na viongozi wa serikalini na dini katika jamii.
Ni janga ambalo linaonyesha mtaro baina ya wazee na vijana, lakini janga hili halijawahi kuwekewa kupatiwa nguvu vile. Ni janga ambalo utakuta watu wale wasomi ambao ndio ambao wanaongoza serikali, ndio ambao wako katika wao wanalichukulia rahisi.
Hizi hapa sauti za wazee zilizosheheni huzuni na hofu tele, zikijaribu kunena na ulimwengu kuwa hawana hatia.
Tarehe 26 mwezi wa 10 nilipata ajali ya kuvamiwa na watoto wa ndugu zangu. Saa 1:30 ya asubuhi nikiwa nimetoa ng'ombe naenda malishoni, uketi nikashikwa koo tayari. Nikadungwa kisu cha mgongoni mara mbili, cha mkono, cha mkono tena, cha kichwani, sababu hata sikuielewa ni nini.
Mtoto wangu alikuwa mgonjwa, alipokuwa mgonjwa akafariki. Alipofariki nikasemekana ni mimi ndio nimeua, nilikuwa nako na mwenzangu, nasikia. Kwa hivyo maboda sasa si watu wa nyumbani, hao maboda ndio sasa wanataka kunimaliza. Manake sasa mimi ile makosa siyajui, mimi siwezi kuroga mtoto wangu, nimzae alafu nimroge tena, siwezani.
Kituo cha utamaduni cha Mekatilili wa Menza kimehifadhi wazee takriban 27, mahali ambapo pamekuwa mafichoni, wako peke yao, upweke ukiwa umewaandama.
Watu ambao wako katika rescue center ambao ni kama refugees pale wanaishi, utakuta mtu achukue nafasi tu dakika 5-10 apitie pale aangalie binadamu mwenzake anaendelea namna gani. Hakuna kitu ambacho kinafanyika.
Tuhuma za uchawi kwa wazee zimeweza kusambaa na kuaminika sana kutokana na umri wao, pia kwa ukosefu wa ushahidi, ukiwapa ushawishi vijana wengi kuamini kuwa wazee ni wachawi, huku wazee wenyewe Wakikosa nguvu za kujitetea. Tutasema jamii imekosa maadili. Si jambo jema mtoto kumuua baba ama mjukuu kumuua babu. Tuelimishe jamii, tuzuie visa vya wazee kuuawa. Haya ni makala ya Uhayawani Nyumbani. Langu jina ni Levis Tunje.